Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali ili kuzuia msambao wa virusi vya korona. Ni wito wa mshiriki wa shirika la Direct Aid kwenye hafla ya kutoa chakula kwa Waislamu katika msikiti wa Panyako Matungu.
Wito wangu kwa Waislamu tunapomaliza Ramadhani hii, kwanza ni tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu kwa janga hili liweze kutuondokea. Pili ni kwamba tufate sheria ya idara ya afya. Tungeomba Waislamu wajaribu kusherekea wakiwa manyumbani mwao, lakini wasisahau jirani. Sisi tunalisha jirani yoyote, awe ni Muislamu asiwe Muislamu, maadamu ni jirani, tusherekee pamoja.
Ni hafla ambayo imepelekea mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu kupata msaada wa chakula kutoka shirika hilo.
Ai, nasikia raha raha kubwa sana, pali vimetoka tena, Mungu arudishe. Nashukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamin. Mzee wangu akufa kutoka 2006, hakuna mwenye napita kwa mlango yangu.
Tunashukuru grupu la Direct Aid limekuwa likitusaidia sana as orphans, limekuwa linasaidia, wametusaidia na mifugo, tumekuwa tunafuga mifugo zao kama mbuzi, ng'ombe, wametupa chakula, wanatupa kila wakati.
Kulingana na mshirikishi wa shirika hilo eneo la Magharibi, Haji Ali, amesema kuwa hatua hii inalenga kuwasaidia waumini wa dini ya Kiislamu wanaotoka jamii maskini kusherehekea sherehe za Idul Fitri kama jamii zingine.
Inashikana na ile chakula ambayo tumekuwa nayo karibu 1,067 ambao inalenga kuwalisha watu katika eneo hili ambao hawajiwezi. Kwa hivi sasa tumefikia watu zaidi ya 3,500 kwa sababu tumekuwa katika sehemu ya Kakamega, tumekuwa sehemu ya Trans Nzoia Kitale, tumekuwa sehemu ya Busia Budalangi. Hizi sehemu zote tumehakikisha kwamba tumepea chakula kidogo ambao kinaweza kuwasaidia katika hali hii ngumu. Wale ambao wameathirika na mafuriko huko sehemu za Budalangi pia tumehakikisha Direct Aid imehakikisha kwamba imefika sehemu hizo.
Sherehe za Idi za mwaka huu zitaadhimishwa bila waumini kukongamana kwenye misikiti ili kuzuia msambao wa virusi vya korona. Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Ouma.